Hii si mara ya kwanza kusikia wanafunzi wa kada ya ufamasia wamefeli mitihani ya Baraza la Famasia. Kwa sasa ni wanafunzi 6 tu wamefaulu kati ya wanafunzi 200. Hofu na wasiwasi unaibuka kwa wadau wakihoji kulikoni.
Kuna changamoto katika kuandaa. Tunaweza kuzungumza pia, inawezekana katika namna ya wanavyoingia, maanake inadhaniwa kwamba anaweza akaanza na qualification ya D kwa mujibu wa mtaala ambao hivi karibuni unaweza ukaanza kutumika. Lakini kwangu mimi ukiniambia nipendekeze, ningependekeza iwe zaidi ya hapo, kwa maana kwamba tunahitaji watu ambao sasa wawe competent.
Hoja hiyo inafika mbali, wengine wakiona kuna jambo linapaswa kuchunguzwa.
Wanafunzi hawa ambao wanafeli mitihani hii ya wafamasia, huku nyuma wamefanya mitihani takriban levels takriban mitihani isiyopungua 6, na yote inasimamiwa na baraza, inasimamiwa na Wizara ya Afya. Sasa wanapoenda kufanya ule mtihani wa pharmacy kwa maana leseni wanafeli. Sisi ndio tunajiuliza ni kwa nini mitihani yote hii miaka mitatu ambayo inasimamiwa na Wizara ya Afya wanafunzi hao wanafaulu, inakuwaje wanaenda kufeli kwenye mitihani ya leseni?
Wadau hao wanapendekeza mitaala kubadilishwa na kupewa nafasi ya kusoma kwa vitendo ili kuwa na uelewa wa maswali wanayoulizwa.
Wizara na NACTVET washirikiane na wadau. Moja, mitaala yetu ifanyiwe amendment. Sisi ukiingia level 4, ukiangalia program zilizopo kwa ajili ya wale level 4 diploma ni mingi sana, yale masomo ni mengi sana. Lakini natolea mfano kwa ambaye anamaliza pharmacy kwa maana ya bachelor. Mwanafunzi anasoma miaka 4, anaenda mwaka wa 5 kwa maana internship. Si unaelewa eh? Lakini anayesoma diploma anamaliza miaka 3 direct anaenda kufanya kazi. Badala ya kwamba mimi ninachokishauri mitihani hii wanafunzi wasifanye mitihani ya leseni, wawe na internship, wawe na muda wa kwenda kupractice kile walichokisoma theoretically.
Hayo yakijiri, ukweli katika hoja hii ni upi sasa?
Sisi tungependa kuona wanafunzi wanafaulu 100% ili waende katika jamii kutoa huduma za afya. Sisi tunaamini kwamba matokeo haya yanakuwa sio mazuri kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza, vyuo vingi vinadahili wanafunzi kuliko uwezo wao, na hatimaye wanapokuwa darasani hawapati mafunzo na kupata umahiri wa kutosha. Lakini sababu ya pili, kwa wingi huo huo wanafunzi wanapokuwa wanakwenda kwenye mafunzo ya vitendo katika vituo vya afya hawapati mafunzo kikamilifu, na matokeo yake umahiri wao unakuwa hauna tija. Na sisi mitihani yetu kwa asilimia kubwa inalenga kumpima mtu kiwango cha umahiri katika kutoa huduma kwa mgonjwa moja kwa moja.
Hali mbaya ya ufaulu ilitokea pia katika mitihani ya Aprili mwaka jana. Kati ya watahiniwa 1618 ni 514 pekee ndio waliofaulu, wengine waliangukia kurudia mitihani na baadhi yao kurudia darasa. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.